Utunzaji wa mazingira kama anavyotuarifu Evelyn Syombua.
Katika jitihada za kuchangia juhudi za kukabili janga la mabadiliko ya tabia nchi, Chuo Kikuu cha Mount Kenya kimetoa ufadhili wa fedha kwa mpanda milima mashuhuri Daktari Faith Mwende kutoka kaunti hiyo ya Makueni anayepania kuupanda mlima mrefu zaidi duniani, Everest, nchini Nepal kama njia ya kutoa hamasa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
We will be supporting a mountain climbing club that will actually be going up Mount Kenya in an effort also to just to conserve the environment around the mountain.
Mwende ambaye siye mgeni katika masuala ya kupanda milima ameeleza kujivunia kwake huku gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr akimpa kongole kwa kuleta kaunti ya Makueni sifa na kumtaka kupeperusha bendera ya Kenya hata juu zaidi.
We are going to give you the flag to represent us, but we don't want you to go away. We want you to come back and help us with this climate action plan. The adverse effects of climate have affected Makueni.
Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Cape Media inayomiliki Radio 47 na TV47 Ken Otwenyo alidokeza kwamba watashirikiana na mpanda mlima huyo katika safari yake ya kuandikisha historia. Kauli iliyoungwa mkono na profesa wa chuo cha Mount Kenya Peter Wanderi.
We want to congratulate Dr. Faith Mwende being a pioneer mountain climber, especially from Makueni, first female mountain climber from Makueni to ever want to go or aspire to go up Mount Everest. We are here to stand in solidarity with her as a pioneer in a field that is not necessarily been done before by people from Makueni, especially as a lady. We remain committed to the plight of climate change and our conservation to the environment.
I'm Professor Peter Wanderi from Mount Kenya University, and I am here to confirm to Dr. Faith Mwende that she has our prayers and our support and everything that goes towards making her successful.
Katika mahojiano ya moja kwa moja naye Daktari Faith Mwende alisema kuwa hiyo sio safari yake ya kwanza, kwani ameweza kukwea milima mbalimbali kama vile Mlima Kilimanjaro, Mlima Longonot, Mlima Suswa na hata Mlima Kenya mara 9.
Like as you've heard, I've done Mount Kenya so many times, and that's also a preparation ground for Mount Everest. So even people out there can come to Kenya to prepare. We have Mount Kenya, we have Mount Elgon, we have the Aberdares, and that will be also like a revenue generation for Kenya, because that's tourist, the growth in tourism will have more tourists and more mountaineers coming to our country.
Nikiripotia TV47 ni Evelyn Musyoka.
Na mtazamaji, kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine ambayo